Mtazamaji, turejelee taarifa yetu ya awali kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 87 hii leo. Hapa studioni tuko naye mwanahabari wetu na Daktari Mercy Korir. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo.
Asante.
Hebu tueleze hii ripoti ambayo inatarajiwa kuwasilishwa mbele ya mahakama ya rufaa hapo kesho imekamilika ama kuna matayarisho mengine ambayo yanaendelea hii leo?
Tunatarajia kuwa hilo ripoti kutoka kwa Law Society of Kenya na Kenya National Commission on Human Rights iko tayari kuwasilishwa mbele ya mahakama kesho. Na hii ripoti, vile tuliposikia wiki iliyopita, ni kuwa mazungumzo yalikuwa hayajakamilika ama serikali na madaktari hawakuwa wamekubaliana. So tunatarajia kuwa ripoti ambayo itapelekwa katika mahakama ya rufaa ni ripoti ambayo itaonyesha au madaktari na serikali wamekwamia wapi. Lakini tunatarajia kuwa kutoka Jumatatu mpaka wa leo kuwa kumekuwa na mazungumzo mengine kujaribu kutatua huu mgomo ili madaktari waweze kurudi kazini.
Na madaktari wamesisitiza ama kwa ile taarifa ambayo ilitolewa na wapatanishi wa LSK na KNCHR walisema kuwa wamelegeza kamba katika matakwa yao. Labda unaweza kufahamu ni mambo gani ambayo waliona ni heri walegeze kamba?
Madaktari kulegeza kamba kwa hatujui haswa ni katika jambo lipi, lakini kwenye tunajua kwa hakika ni kuwa madaktari wamesisitiza kupewa CBA, the Collective Bargaining Agreement, kabla ya kurudi kazini. Mambo ambayo wanaweza kuwa wamelegezea kamba ni mambo ambayo yako katika CBA, kama kwa mfano vile serikali imekuwa ikisema kuwa SRC itaweza kubadilisha malipo ya wafanyikazi kuanzia hapo mwezi wa Julai. Labda tunatarajia kuwa madaktari watakubaliana na hili jambo ambalo SRC wamesema, lakini waweze kujadiliana ili wapewe waweze kulipwa tofauti karibu na yale ambayo yako katika CBA. Jambo lingine ambalo serikali pia lilikuwa likisema ni kuwa walikuwa wanataka madaktari wakuwe na mfumo wao wa malipo. So labda hili linaweza kuwa ni jambo ambalo madaktari wameweza kukubaliana nayo ili waweze ikifika hapo mwezi wa Julai ama wakati watakapositisha mgomo, labda waweze kujadiliana na serikali, kwa sababu hili sio jambo ambalo litaweza kupatikana na siku moja, inaweza itachukua muda. So labda hayo ndio maneno ambayo madaktari wameweza kulegezea kamba. Hatujui haswa ni nini kati ya Appendix A ya CBA 2013 ni malipo magani ambayo madaktari wameweza kulegezea kamba na yale ambayo serikali imeweza kuwapatia, kwa sababu walikuwa wamekubaliana kuwa hawataweza kuambia mtu yoyote majadiliano ambayo yalikuwa katika mediation.
Na kwenye vikao ambavyo vilihusu KMPDU, serikali na wapatanishi wa LSK na KNCHR, kumekuwa na tetesi ama tuhuma kwamba kutoelewana kwa waziri wa afya Cleopa Mailu pamoja na katibu wake mkuu Nicholas Muraguri ni mojawapo ya sababu ambazo zimefanya mgomo huu kuendelea kwa muda mrefu. Je, ni jambo ambalo huenda likachangia ama likatajwa katika ripoti hii ambayo tunaitarajia hapo kesho katika mahakama ya rufaa?
Hilo limekuwa jambo kuu katika huu mgomo, na madaktari wameweza kueleza kuwa huo kutopatana kati ya waziri na PS imekuwa jambo ambalo limeweza kufanya majadiliano na makubaliano kuwa gumu. Na tunakumbuka wakati CS alikuwa waziri, wakati alikuwa seneti, pia aliweza kusema kuwa aliweza kumwambia principal secretary kufanya jambo fulani, lakini hakuweza kufanya. So labda tunatarajia inaweza kuwa ni mojawapo ya yale maneno ambayo yatawasilishwa kotini, ndio koti iweze kusema hili jambo litatatuliwa vipi, kwa sababu kama hiyo ndio inasababisha mgomo usisitishwe ama mazungumzo yasifike mahali popote, then tunatarajia kuwa koti litaweza kusema ama kupeana mwelekeo.
Na tukimalizia, je, kuna matumaini kuwa kabla hapo kesho huenda maafikiano yatakuwa labda huenda kukawa na mwafaka kati ya KMPDU na serikali?
Mashirima, tumekuwa tukitarajia kila siku. Leo tuko siku ya 87. So kila siku tunatarajia kwa sababu kuna mikutano zile ambazo the formal mikutano na zingine ambazo wanakuwa nazo kule nje ambazo hatuambiwi. So tunatarajia kwa sababu hatujasikia mikutano yoyote formally amekuwa akiendelea, tunatarajia labda kuna mikutano mingine amekuwa ikiendelea kule kando ambayo wanahabari wajui, ambayo itaweza kuleta maafikiano kati ya serikali na madaktari ili madaktari waweze kurudi kazini. Na tunatarajia kuwa jambo lolote ambalo litafikiwa ni jambo ambalo serikali litaweza kutimiza na ni jambo ambalo madaktari wataweza kukubali na waweze kusitisha mgomo warudi kazini.
Naam, asante sana Daktari Mercy Korir ambaye pia ni mwanahabari hapa KTN News akiwa anatueleza jinsi hali ilivyo hivi sasa ikiwa ni siku ya 87 tangu mgomo wa madaktari uanze, na anasema kuwa kila siku kuna matumaini kuwa huenda mgomo wa madaktari utasitishwa, lakini hayo ni mambo ambayo yatatokea kwenye ripoti itakayowasilishwa hapo kesho, ripoti ya wapatanishi wa LSK na KNCHR kuhusiana na mazungumzo ambayo yameendelea kwa siku 7 zaidi. Kumbuka wiki jana wapatanishi hao walikuwa wameomba muda zaidi mbele ya mahakama ya rufaa kujaribu kupatanisha pande hizi zote mbili na kupata mwafaka katika mgomo wa madaktari. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu wa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Nitarejea mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN leo, lakini endelea kuwa nasi maanake wanaspoti wanaingia viwanjani kwenye zile zala viwanjani. Usiondoke.